Yes.
Lakini ukitamani kuwa salama, ni wewe kumruhusu Yesu aingie kwenye maisha yako.
Yes.
Na akiingia kwenye maisha yako, hautakuwa kama ulivyo.
Ndio.
Maana ataingia, atabadilisha mfumo wa maisha.
Yes.
Maana ataingia, atabadilisha namna ya maisha yako yote, namna ya mwenendo wako, namna ya ongea yako, namna ya yako itabadilika.
Yes.
Kwa sababu gani? Umeruhusu mwanaume Yesu ayabadilishe maisha yako.
Amen.
Umeruhusu mwanaume Yesu aingie kwenye meza yako.
Yes.
Kuna watu ambao huku duniani walikuwa ni wasumbufu na jeuri, walikuwa wameshindikana kwenye kila tabia unayoijua wewe.
Yes.
Walikuwa wameshindikana kwa namna isiyo ya kawaida. Kuna watu walikuwa wamekubuhu, mtu wa Mungu. Kuna watu ambao walikuwa hawaeleweki, mtu wa Mungu.
Yes.
Lakini siku moja, siku moja, ilipofika siku moja, hao watu waliokuwa wamechanganyikiwa wakajiona kuwa wamechanganyikiwa kwa sababu walikuwa wanacheza na maisha ya dhambi.
Yes.
Dhambi haijawaacha salama.
Yes.
Kuna watu maarufu wangapi nao wafahamu, mtu wa Mungu, walikuwa ni maarufu kweli, lakini kuna mahali muda ulipofika, ni swala muda tu. Unajua Biblia inasema ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, zimejaa tabu.
Ndio. Oho.
Ukitamani maisha yako, mtu wa Mungu, yakae salama, yawe salama.
Yes. Amen.
Kumruhusu Yesu.
Yes.
Kumkaribisha Yesu aingie kwenye maisha yako.
Yes. Woo! Amen. Woo!
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna malipo ya dhambi, kuna mshahara wa dhambi.
Eh, kabisa. Upo.
Chochote unachokifanya, chochote unachokifanya utalipa.
Ndio. Yes.
Utalipa hata senti ya mwisho.
Eh.
Utalipa, mtu wa Mungu. Nataka nikwambie wewe mtu wa Mungu, kama nilivyokwisha kusema ya kwamba yumkini uliwahi kusikia taarifa za watu maarufu, watu mashuhuri kwenye ulimwengu huu ambao waliweza kuyaishi maisha yao. Wengine tumekuwa na taarifa zao ya kwamba waliweza kumiliki hata kumkufuru Mungu mbele ya umati wa watu, wakasema mbele za watu wengi, wakajua ni sifa. Nataka nikwambie, Mungu anapokuacha na maana anatamani utubu, mtu wa Mungu.
Yes.
Anatamani ugeuke, mtu wa Mungu.
Yes.
Mungu anapokuacha wewe, anajua kuna wakati atakaposikia neno huyo mtu kubadilika.
Rikota. Yes. Amen.
Ndio maana hata wakati unapojiona unafanya mambo yako, hebu wewe kumbuka ya kwamba yuko muumbaji wa nyizo ya dunia.
Amen.
Tazama kila kitu unachokifanya. Lakini tumekuja kukueleza habari njema, habari za Yesu, ya kwamba Yesu anataka ugeuke, uachane na njia zako mbaya. Anatamani uachane na ulevi, anatamani uachane na ukahaba, anatamani uachane na uchawi, umrudie yeye, na kuna kitu anaenda kufanya kwenye maisha yako.
Yes.
Nataka nikwambie, haujachelewa bado.
Amen. Woo!
Habari hizi, haujachelewa bado.
Yes. Yes.
Wakati ni huu, wakati ni huu.
Amen.
Tengeneza maisha yako.
Amen.
Ni huu, wakati ni huu.
Yes.
Kurekebisha maisha yako.
Ndio.
Bwana ana haja na wewe.
Amen.
Bwana ametutuma mahali hapa ili tuweze kukuletea habari njema.
Yes.
Ndio maana Yesu ametutuma mahali hapa ili tuweze kukueleza habari hizi ya kwamba anakuita wewe baba, ya kwamba Yesu anakuita wewe mama, anakuita wewe kijana, anakuita kwa sababu kuna wakati usipowasalimisha maisha yako, hii neema unayoiona tunayozungumza mbele yako hii, kuna wakati itatoweka, wewe itatoweka hii neema.
Yes. Ndio.
Ndio maana sisi tulioipata neema, Yesu amekuja kwetu. Alipokuja kwetu, alipobadili maisha yetu, ametaka tukueleze habari.
Amen.
Wewe ubadili mwelekeo.
Yes.
Wewe kwamba ubadili mtazamo wako.
Oh.
Ukiwa unakumbuka ya kwamba kuna malipo ya dhambi. Haleluya.
Amen. Yes.
Kuna malipo, kuna
Yapo, yapo.
Kila jambo alitendalo mtu duniani, kila jambo, kila jambo ni swala la muda tu, ni swala la muda tu, ni swala la muda tu, ni swala la muda.
Yes.
Sasa kama wewe mtu wa Mungu unatamani maisha yako yawe kivingine, yaani yabadilishwe, yumkini umekuwa unaishi kwenye maisha hayo. Najua hakuna anayependa kufanya vitu ambavyo hakuwa anavipenda, yaani kufanya.
Dhambi hakuna anayependa kufanya, lakini unajikuta tu umetenda, unajikuta tu umetenda kwa sababu iko sheria ya dhambi ndani yako inayoongoza maisha yako. Nataka nikwambie haujachelewa. Yesu anatoa mwaliko siku ya leo.
Amen.
Yesu ametoa mwaliko, ametoa mwaliko, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo na wenye kulemewa, na mimi nitawapumzisha.
Amen.
Oh, maana nira ya Yesu ukijitia hiyo nira ya Yesu, mwanangu anasema nira yake ni laini.
Woo! Yes.
Ni laini wewe.
Amen.
Kama shetani vile anavyompelekesha mtu akiwa anakupelekesha, hata wewe ukiona wale wavuta sigara, siku moja ukiwa unawauliza ile alosto ikipanda sasa, mwanangu, ile alosto usiku pale alosto imepanda, yeye akatoka nje akatafuta iko wapi ili aweze kuzima hiyo kiu, akakiu hako kanakomsumbua, hako kakiu kanakomtesa. Nataka nikwambie wewe, ukiwa umempata Yesu, hicho kiu kinakata.
Amen. Woo!
Mateso, hautaishi kwenye mateso.
Yes.
Ndio maana tumekuletea habari njema za Yesu.
Ndio.
Tumekuletea habari njema za Yesu. Ukitamani kuona kiu, wewe kama unamtaka Yesu ni wakati huu wewe. Kama kuna wakati unatakiwa kumtaka Yesu ni wakati huu.
Amen.
Sasa tumekuletea habari hizi.
Yes.
Njema za Yesu.
Amen.
Yesu anakutaka wewe kijana, Yesu anakutaka wewe mama, na wewe mfanyabiashara unayenisikia kwa wakati huu, Yesu anatamani uache dhambi, maana anasema sifurahi kufa kwake mtu mwovu. Mungu hafurahii unapokufa kwenye dhambi wewe. Mungu hafurahii unapokufa kwenye kifo hicho kama kifo cha mende, anakufaga ameangalia juu, yaani hawezi akageuka. Nataka nikwambie kifo hicho ni kibaya, kifo cha mwenye dhambi Mungu akifurahii. Ndio maana asema akaile uovu wake akaishi, aachane na mabaya hayo anayoyatenda akaishi.
Yes.
Kugeuka ni kumwangalia Yesu.
Amen.
Kugeuka ni kumgeukia Yesu, ni kuamua sasa kumfuata Yesu. Ukitamani kuishi maisha ya ushindi tunayozungumza, ni kuruhusu Yesu kwenye maisha yako.
Woo!
Ndio maana tumekuletea habari hizi.
Yes.
Je, ni nani amezisadiki?
Amen. Yes.
Mkono wa Bwana umefunuliwa kwa ajili yako.
Ndio.
Tumekuja kukueleza ya kwamba dhambi sio kitu kizuri. Dhambi inashinda ukicheza nayo mwanangu.
Yes.
Hata uwe na shepu ya aina gani.
Haiwezekani. Woo!
Gani? Wewe walikuwa wazuri.
Ehe.
Wazuri kuliko wewe.
Hawako.
Wenye shepu kuliko wewe. Lakini tunavyozungumza hivi, dhambi imewachinja wewe. Dhambi haijawaacha salama. Dhambi haijawaacha salama. Mtu alikuwa na shepu namba 8 akitembea wewe anaringa, lakini aliporuhusu tu dhambi, alipocheza na dhambi,
Chinja. Woo! Dhambi inaua. Amen. Amen.
Kama kuna vitu vya kuviogopa ni dhambi. Kama kuna vitu vya kuviogopa ni dhambi.
Yes.
Sio kitu cha kukaribia kabisa. Sio kitu cha kukisogelea kabisa.
Yes.
Ni wewe tu kuamua siku ya leo.
Amen.
Ni wewe tu kuamua siku ya leo. Dhambi sio nzuri.